Kimoja, swala la GB64 sijui GB ngapi, ule ni ushamba, kwa sababu ule mshikaji anachoongea ni uhalisia na ndo ukweli. Kwani Simba wanafanya vizuri?
Kwanza waambie hawafanyi
Wanafanya vizuri?
Nafasi ya tatu, lakini sio
Nafasi ya tatu kwa mtu kama Simba ni aibu, ushaelewa?
kubwa timu kubwa,
Simba walimchukulia kawaida Al Ahly, wakafungwa nyumbani na ugenini, ushaelewa? Kitu ambacho wao kama mashabiki wa Simba hawajakizoea.
ile ni timu kubwa,
Unajua kinafika sometime tuongee mpira, ushaelewa?
ndio
Simba unafiki ukae pembeni.
unafiki pembeni kwa.
Simba ya miaka 4 ile sio Simba hii unaiona saizi. Yule GB64 kama mshabiki kama mimi nilivyo mimi, ushaelewa? Ile hawajamtendea haki, kaongea ukweli uliopo ndani ya klabu yao, ushaelewa?
wamemtia ndani, wamemtia ndani, wamemsukuma ndani, wamemsukuma ndani,
Alafu namweka ndani, ushaelewa? Eti analeta uchochezi. Yule aliongea, wale viongozi wapate kuamka, au sio? Wajue kwamba mashabiki huku wao wanaumia kwa sababu ile Simba walikuwa wanaijua sio hii. Alafu kinachowatesa Simba ni kitu kimoja tu, ushaelewa?
ndio waambie, yani waambie ukweli.
Kitu kimoja tu. Simba ugumu wao ni kitu kimoja, kwamba uwaga wanaamini kwenye kitu kimoja, kwamba wewe Chama yule Chama wamemtengeneza yeye Chama kama Mungu mtu.
Ehe, ehe, na tunamjua, tunamjua.
Umeona yule Max Nzengeli mechi kadhaa hapo nyuma alipoteana, ushaelewa?
Ndio,
Lakini kutokana na upana wa kikosi cha Yanga, watu wengine walikuwa wametea backup, watu hawawezi kumzungumzia kushuka kiwango kwa nani?
ndio Max Nzengeli, fundi wa mpira, ndio,
Kwa Max. Saizi karudi. Hiyo ndio maana ya upana wa kikosi. Simba wanamtegemea Chama, ushaelewa?
ndio.
Yule Chama akipotea timu imepoteana.
Tunavunja mguu, tunaondoka nao,
Si wana Kibu
Hicho ndio kinacho, ndio maana nakwambiaje, mimi sikufichi kwa wachezaji wa ndani, Kibu ni bonge la mchezaji.
tunavunja mguu, ndio.
Ushaelewa? Huo ndio unajua, ifike sehemu tuongee ukweli.
Tuongee ukweli, ni soka eh.
Kibu ni mchezaji mzuri, ushaelewa? Lakini Simba akitoka Kibu, akitoka Chama, akitoka Chama, kwa sababu yule Kibu hafanyi kitu chochote kama Chama yupo ndani.
Ndio, ndio,
Ushaelewa? Akipotea Chama tu timu yote imeoza. Alafu ugumu wa Simba ni kwenye kufanya maamuzi.
ndio.
Simba hawezi kufanya maamuzi magumu.
Tajiri Mo Mabuni
Yaani Simba kinachowakosti hawawezi kufanya maamuzi magumu. Yanga wana uwezo wa kufukuza wale wachezaji wote. Yule Aziz Ki umemuona?
Maamuzi magumu kama yapi labda?
Umeona Yanga ile?
kwani walikuwa kule Bakuli, umesahau Bakuli, Bakuli, Bakuli,
Umeona yule Aziz Ki? Umeona ile Pacome? Ushaelewa? Palikuwepo na mtu anaitwa Juma Shabani. Ushaelewa?
unamjua ipe ipe, unamjua ipe
Palikuwepo na mtu anaitwa Yannick Bangala. Yanga walivyozingua tu wakapiga chini.
Molinga, unamjua Molinga? Wako wapi?
Ushaelewa? Hawambembelezi mtu.
Hebu tuache bwana,
Simba wanatengeneza miungu watu kwenye timu yao.
mpaka leo wazee wale
Na ndio maana leo Chama Alexis sijui miezi mitatu mingapi wanahangaika jinsi ya kumbakisha.
Saido anamkataa mchezaji wao Saido.
Wakati kilikuwa ni kipindi cha kufanya lishafu kwenye timu yao. Ule Saido yule, blaza, miaka 62. Mimi sikuficha Saido baba yangu mimi yule mkubwa Saido.
Mvunja kuni
Mimi babangu mimi nakwambia, ameniambia yeye anazaliwa anamsikia Saido anacheza mpira.
mkongwe, sio leo, sio
Saido Ntibazonkiza.
Babangu mimi. Mimi saizi na miaka 29 30 naitafuta.
yule pale.
Ushaelewa?
Kwanza wako wapi? Hatuwaoni.
Saido anacheza mpira, babangu mimi yuko shule.
Waambie, waambie injinia, una baya, waambie, waambie
Umeona kinachowakosti hicho. Sasa wewe mtu kama Saido unataka akupe matokeo gani?
leo.
Imeonekana umemkubali Kibu Dennis, na Kibu Dennis ukiangalia mechi mbili tatu amewasumbua Yanga, kuna namna amekuwa akisumbua safu ya ulinzi.
Hatukatai.
Vipi leo unamzungumziaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nikwambie kitu kimoja? Kwenye mpira kuna mistake. Ushaelewa?
Ndio one mistake one goal, ndio
Lazima, yani ili ufungwe lazima ufanye makosa. Ushaelewa? Kibu katumia nafasi ya makosa tuliyoyafanya.
tukafungwa, tukafungwa leo, leo sio kesho, leo,
Mechi hizo mbili Kibu anatufunga goli. Blaza, leo tunaingia pale kwa Mkapa. Tuko hapa.
Tafunga tena leo.
Kibu akipata goli, Kibu akipata goli.
leo tuite mbwa, tumekaa pale mbwa tumekaa pale, sio tuite mbwa tumekaa pale leo.
Kibu akipata goli 50,000 hapa. Kibu akipata goli, afu si mashabiki wa 50,000 hapa.
Unanipa mia.
Nakupa wewe, Kibu akifunga goli.
Tunafanya press, tunafanya press 5 6 6 elfu
Hii hapa 3 4 5 6, na hela nyingi zingine zote kwenye simu. Kibu
Angalia vizuri.
umemwona, umetaka baya hana madogo leo
akifunga goli leo. Kibu akifunga goli leo 50,000 nitafute.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba leo Yanga ushindi ni pale pale na inakuwa
Ushindi ni sheria. Issue tu ni mangapi?
basi
Yaani ushindi ni lazima.
ambayo haijaandikwa.
Issue ni mangapi?
mangapi?
Lakini mbona sheria hiyo haijaandikwa sehemu yoyote?
Nikwambie kitu kimoja. Saizi mpira wa kutegemea uchawi kwenda kuroga umeshapitwa na wakati. Mpira wa kutegemea uchawi umeshapotea na wakati. Saizi ni quality inaamua. Blaza.
Sayansi, sayansi
Quality. Quality ndio inaamua kwenye mpira saizi blaza.
Watani wanasema kwamba hata Azam uliongea hivyo.
Ona, unaona alivyo na hasira? Umeona alivyo na hasira?